Ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye chaneli yetu ya YouTube. Chama cha wanasheria cha Tanganyika almaarufu TLS kimejitokeza hadharani na kutoa uchambuzi mzito pamoja na kuikosoa ripoti ya tume ya Jaji Chande iliyokuwa na jukumu la kuchunguza vurugu kubwa zilizogubika uchaguzi mkuu uliopita wa tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2025. Katika maoni yake, TLS inaelezea kuwa kile kilichotokea wakati wa uchaguzi huo kilitokana na mchakato mrefu wa kutoridhishwa kwa wananchi, ambapo matukio ya vurugu yalikuwa ni kilele tu cha hasira zilizokuwa zimefukiwa kwa muda mrefu. Chama hicho cha wanasheria kimesisitiza kuwa serikali ilipuuzia kwa kipindi kirefu sana ushauri wa msingi uliotolewa na wadau mbalimbali kuhusu umuhimu wa kufanya mageuzi makubwa ya kikatiba na kisheria hapa nchini. Jambo hili la kupuuza ushauri wa mapema ndilo linalotajwa kuwa chanzo kikuu kilichosababisha hasira miongoni mwa wananchi na hatimaye kupelekea mlipuko mkubwa wa vurugu zilizoshuhudiwa. Hatimaye TLS inajipambanua kama mmoja wa wadau wakubwa ambao wanalijaribu kutoa ushauri huo wa mapema kabisa kabla mambo hayajaharibika, lakini wanasema serikali ilionekana kutokuwa tayari kusikiliza sauti za wadau hao. Changamoto kubwa inayotajwa na chama hicho ni kwamba hata serikali inapojaribu kufanya baadhi ya mabadiliko ya kisheria ikiwemo sheria ya uchaguzi, mabadiliko hayo hayakugusa kabisa kiini au dhima ya ukweli ya mahitaji ya watu. TLS inaelezea kuwa mabadiliko hayo yalifanyika kama urembo tu au kutimiza wajibu wa kujujua kwamba sheria zimebadilishwa bila kushughulikia kiini cha malalamiko ya msingi ya mwananchi. Hali hiyo ya kufanya mambo kwa ajili ya kuremba tu ilipelekea wananchi kuingia katika hali kubwa ya kukata tamaa, kuacha kujawa na hasira na kila mmoja kuanza kuona kuwa njia pekee iliyobaki ya kueleza hisia zake ni kupitia namna ya vurugu hizo zilivyotokea. Kufuatia kusikilizwa kwa hotuba ya Jaji Chande wakati akitoa taarifa ya tume yake, Chama cha Wanasheria cha Tanganyika kimebaini mambo takriban saba yanayoonyesha mapungufu makubwa katika taarifa hiyo. Jambo la kwanza kabisa ni ukosefu wa uchunguzi wa kina, hatua inayokiuka hadui au adhidu za sheria ambazo tume hiyo iliweza kupewa kuzifuata. TLS inabainisha kuwa tume imetoa maelezo yasiyo na uthibitisho wa kutosha kuhusu mambo nyeti na mazito kama vile utekaji wa raia, kupotea kwa watu na mauaji yaliyotokea. Badala ya kufanya uchunguzi huru na wa kujitegemea, tume hiyo inatuhumiwa kutegemea zaidi taarifa zilizotolewa na vyombo vya dola, jambo linalofanya ripoti hiyo kukosa uhuru. Moja ya mifano iliyotolewa ni pale tume inapoishia tu kusema kuwa kuna watu wamekufa au waliokolewa na kisha kupotea bila kufafanua au kwenda mbali zaidi kuelezea nini hasa kilitokea, jinsi gani miili ilivyokuwa mochwari na kina nani waliokuwepo mochwari wakati wa matukio hayo. TLS inakiri kuwa labda maelezo hayo yapo ndani ya ripoti kuu ambayo haijawekwa wazi kwa umma, lakini kulingana na hotuba iliyotolewa, eneo hili liliachwa maswali mengi yasiyo na majibu kwa Watanzania ambao hadi leo hawajapata haki ya kuwasitiri ndugu zao waliouawa kwa heshima inayostahiki. Kuhusu swala la watu kutekwa na kupotea, TLS inapinga vikali maelezo yanayohusisha matukio hayo na maswala ya mahusiano ya kimapenzi. Chama hicho kimefafanua kuwa haiwezekani watu wazima wenye wasifu kubwa kama Alfred Polepole Mdude wahusishwe na ugomvi au udanganyifu wa kimapenzi unaoweza kufanywa wafiche nyumbani hadi leo. Wakati familia zao zikiendelea kutafuta kwa simanzi mikononi mwa mamlaka, TLS inasisitiza kuwa mazingira haya magumu yanahitaji majibu ya kina yaliyofanyiwa utafiti wa kisayansi na sio maelezo mepesi. Jambo la pili linalobainika ni kutotajwa kabisa wahusika na matukio hayo, ambapo pamoja na tume kukiri uwepo wa vitendo vya uhalifu mkubwa, imeshindwa kuweka wazi majina ya watu waliohusika na haikutoa mapendekezo ya hatua za kisheria kuhusu hao watu, jambo ambalo limekuwa ndani ya majukumu yao ya msingi. Jambo la tatu ni ukosefu wa uwajibikaji na viongozi ambao tume imekosolewa kwa kukwepa kueleza wajibu wa viongozi wa juu ya serikali na badala yake kuelekeza lawama zote kwa watendaji wa ngazi ya chini. TLS haikubaliani na msisitizo wa tume unaonyesha kuwa askari polisi anapopewa silaha anapaswa kuwajibika binafsi kwa matumizi yake bila kuhoji viongozi wa ngazi ya juu waliotoa amri na kuruhusu askari hao kutoka na silaha hizo kwenda kwenye zoezi la uchaguzi. Jambo la nne ni mchanganyiko wa mgawanyiko mkubwa wa kitakwimu ambazo takwimu zilizotolewa na tume kuhusu idadi ya vifo na majeruhi zinatia shaka kubwa. TLS inaelezea kuwa kuna baadhi ya maeneo yaliyoshuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na mauaji wakati wa maandamano, lakini hayakutajwa kabisa kwenye taarifa hiyo, hali inayofanya data hizo zionekane zimepikwa. Kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu, jambo ambalo ni jambo la tano, TLS kupitia vitengo vyake vya kutoa msaada wa kisheria imebaini kuwa watuhumiwa wengi waliteswa vikali, wakanyimwa haki zao za msingi na kushikiliwa kinyume cha sheria. Chama hicho kimefichua uwepo wa watuhumiwa waliofikishwa mahakamani wakiwa wamevunjwa mikono na kufungwa kwa kamba za katani na miti, wengine wakiwa uchi au wamevaa nguo za kulala kuonyesha walivamiwa na kukamatwa wakiwa machumbani mwao bila kusitiri ama bila kusitiriwa, huku wengine wakiwa wamevunjwa miguu yote miwili kiasi cha kutoweza kutembea, mambo ambayo tume haikuyagumzia wala haikuyazungumzia kabisa. Jambo la sita ni kukosekana kwa mapendekezo ya fidia stahiki kwa walioathirika, kwani tume imechukulia majeraha hayo kama kwa mwepesi, kana kwamba kumpatia mtu aliyevunjika mkono kifaa cha bandia pekee inatosha, bila kuzingatia kuwa ulemavu huo umempunguzia kabisa uwezo wa kiuchumi na ushindani wa kutafuta fursa za kimaisha kwa ajili ya familia zake ama familia yake. Jambo la saba ni msisitizo wa tume hiyo kuhusu maridhiano bila kuwepo kwa misingi ya kweli, haki na uwajibikaji. TLS inashikilia msimamo kuwa uponyaji wa taifa hauwezi kufikiwa ikiwa kuna hali ya kukataa ukweli na kuelekeza shutuma zote kwa vijana wa kisasi kipya. Chama cha wanasheria kimefafanua kuwa sababu zote zinazosababisha furugu za Oktoba ama zilizosababisha furugu za Oktoba zinatokana na wazee kushindwa kuwajibika na kutengeneza mifumo madhubuti ya kisheria au si makosa ya vijana. Tume imekosolewa kwa kutoa ushauri usio na mwongozo wowote wa kufanya tathmini ya kulipa fidia za haki kwa wananchi walioumia au kupoteza mali yao na wale waliopoteza wategemeaji wao, hali inayotafsiriwa kama kutojali kwa kiwango cha juu. Kutokana na mapungufu hayo, TLS imetoa mapendekezo kadhaa ya kisheria huku ikipanga makundi yatakayozania tu kuhubiri amani na utulivu bila kueleza kwa nini watu walikufa.
Pendekezo la kwanza ni kwamba taarifa ya tume ya Jaji Chande haipaswi kutumika kama suluhisho la mgogoro wa kidemokrasia uliopo, kwa sababu imeelezwa kuwa si kwa ajili ya matumizi ya umma na hakuna aliyejua upana wa kina kilichozungumziwa. Pendekezo la pili ni kuundwa kwa chombo huru, shirikishi na chenye kuaminika kitakachochunguza ukweli wote wa yaliyojiri kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba. Pendekezo la tatu ni serikali kukiri makosa na kuwajibisha wote waliohusika na ukiukwaji wa haki, ikiwemo swala la miili kupotea mochwari na wananchi kupigwa risasi majumbani mwao, hatua inayotajwa kama ishara ya uwajibikaji na ustaarabu badala ya kupika takwimu na kusimama juu ya miili ya wahanga kana kwamba hakuna kitu kilichotokea.